Mwema, pengine neno mwanaharakati umewahi kulisikia mara kadhaa masikioni mwako, lakini kwa mrembo Otaigo Mwema anabeba dhima ya neno hilo mgongoni kwake na kulipeleka kwenye jamii. Muhitimu wa Chuo Kikuu cha Ardhi Dar es Salaam, ana miaka 22 na ni mlimbwende anayewakilisha walimbwende wengine wa vyuo vikuu Tanzania kwenye mashindano haya. Anasema wazi mradi kazi wake wa kutoa mchango kwenye jamii na kutetea usawa wa kijinsia katika sekta ya elimu Tanzania. Je, ni kwa namna gani? Otaigo Mwema anatueleza zaidi.
Ni kwa namna gani ewe Mtanzania unatoa mchango katika jamii inayokuzunguka? Habari wa Tanzania, majina yangu ni Otaigo Mwema, nina miaka 22, pia ni mhitimu kutoka Chuo Kikuu Ardhi kilichopo Dar es Salaam. Sambamba na hivyo, mimi ni mwanaharakati na ni mlimbwene ninayewakilisha vyuo vikuu vyote Tanzania katika mashindano ya Miss Tanzania mwaka 2022. Mradi kazi wangu wa kurudisha katika jamii ni kutetea usawa wa kijinsia katika sekta ya elimu Tanzania, tukiwa na lengo la kupunguza mwanya wa kijinsia uliopo katika sekta ya elimu, hususan elimu ya juu, yaani higher education. Kulingana na takwimu zilizowahi kufanyika, inaonyesha kuwa wasichana wengi wanakuwa vulnerable katika mazingira ambayo yanawafanya wasiendelee katika elimu zao, hususan kufikia elimu ya juu. Hii inaambatanisha na mimba za utotoni, ndoa za utotoni, magonjwa, umbali na vitu vingine ambavyo vinamsababisha msichana asifike katika juu. Mimi kama binti ambaye nimetamani kusimama kuwatetea mabinti wenzangu, ninatamani kujumuika na jamii katika kuwatetea mabinti wengine ili wafikie ndoto zao. Ninaamini katika elimu kubadilisha maisha ya Watanzania wengi, na ninasimama na msemo unaosema kwamba ukielimisha mwanamke umeielimisha jamii. Mimi ni mlimbwende, mimi ni mwanaharakati, mimi ni kijana wa Kitanzania ninayejielewa, ninayejithamini na ninayejiheshimu. Na ninaamini kupitia jukwaa la urembo la Miss Tanzania ninaweza kutumia sauti yangu vizuri kuleta matokeo chanya katika jamii. Urembo ni heshima. Asante.